Alhamdulillah, salatan salama daimaini mutalazimaini ila yaumi din wa baad. Tunaendelea na mada yetu ambayo tumeanza kule nyuma, ikiwa ina anwani hii kwamba udugu na urafiki haukamiliki mpaka mmoja aonje kero na mauzi ya mwenzake. Tumeona katika kipindi chetu cha kwanza kuhusiana na kisa cha Nabii Allahi Yusufu alayhi salatu wassalam. Sasa hivi tuangalie kisa kingine ambacho kimetajwa ndani mwa sura Sadi kuanzia aya 23 pale Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dauda fafaz'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 naja waliya najatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Kwenye aya hizi tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa, anaulizwa, anaambiwa wa hal ataka nabaul khasmi idh tasawwaru almihrab, na je, imekufikia habari ya wagomvi walipopindukia ukutani kuingia chumbani kwake Nabii Daudi alayhi salatu wassalam? Walipomwingia Daudi na akawaogopa, wakasema usiogope, sisi ni wagombanao wawili, mmoja wetu amemdhulumu mwenzie, basi tuhukumu hukumu baina yetu kwa haki, wala usipendelee, na utuongoe katika njia iliyo sawa. Kwenye aya iliyofuata akasema hakika huyu ni ndugu yangu, yeye ana kondoo majike 99 na mimi nina kondoo mmoja tu jike vile vile, lakini amesema nipe huyu wako nikufugie, na mimi mwenyewe sitaki, na amenishinda katika maneno. Akasema hivi, kweli amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako kuongeza katika kondoo wako. Kwenye aya hizi tatu, nini sehemu ya ushahidi kwenye aya hizi? Pamoja ya kuwa huyu bwana amedhulumiwa, huyu jamaa ana kondoo 99, yule bwana mwenzie ana kondoo mmoja tu, bado anatamani, anamuomba yule kondoo wake aunganishe kondoo wake 99 ili apate kondoo 100. Qur'ani inasema kwamba huyu qala laqad dhalamaka, amekudhulumu huyu, lakini Qur'an inasema bado huyu bwana anamwita inna hadha akhi, huyu ni ndugu yangu, lahu 99 naja, ana kondoo 99, walia najatun wahida, na mimi nina kondoo mmoja tu. Fakala akfilniha waazani fil khitab. Angalia hapa amedhulumiwa, lakini huyu bwana bado anamuita kwamba ni ndugu yake. Nini tunajifunza? Ameonja machungu katika moyo wake ya kudhulumiwa, lakini bado anamwita huyu ni ndugu yake. Ndio maana tukasema udugu na urafiki haukamiliki mpaka mmoja wao aonje machungu na kero za mwenzie. Kwa hiyo wana ndugu marafiki, ili tufikie udugu uliokamilika, tunapaswa kuvumilia na kero za mwenzako. Uvumilie kero za ndugu yako, hata kama kakudhulumu mali yenye ukubwa kiasi gani. Kakudhulumu ndiyo, lakini udugu bado uko pale pale, uendelee. Ndugu zangu wapendwa, udugu ni kitu kikubwa sana, udugu ni kitu kizuri sana, udugu ni jambo ambalo kusema ukweli tunapaswa kulilinda kwa namna moja au nyingine. Urafiki ili tufike, lazima kila mmoja amvumilie mwenzake. Na hata ikitokea tumezozana, tumepishana lugha, lakini ule udugu ubaki pale pale. Mwanachuoni mmoja anaitwa Yunus Salfi anasema hivi: ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, sijapatapo kumuona mwenye akili zaidi kuliko Imamu Shafi'i. Kwa nini? Nadhartuhu yawman fi mas'alatin, nilifanya naye debate siku moja kwenye masala fulani.
Thumma iftarakna, kisha tukapishana, yeye akaenda huko na mimi nikaenda hivi. Na baada ya muda walaqiyatani, tukakutana mimi na yeye, fa akhadha biyadai, akachukua mkoto wangu akanikamata. Thumma qala, kisha akasema hivi, ya aba Musa, we baba Musa we, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan, hivi haikai sawa, hailingani kwa mimi na wewe kwamba ni ndugu. Wa illa mnatafiqu fi mas'alatin, hivi haibaki kuwa sisi ni ndugu. Wa in lam natafiqu fi mas'ala, ijapokuwa hatujakubaliana tumepishana kwenye masala fulani. Yani masala ya kupishana kwenye masala fulani, wewe na rai hii na mimi na rai hii, isituondoe kwenye ule ndugu wetu wa asili. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Kwa hiyo sisi ni ndugu wa ukweli, ndugu wa imani. Kwa hiyo kwenye udugu lazima tutapishana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wewe vumilia yale machungu yangu, makero zangu ninazokufanyia, na mimi nakuvumilia kero zako na machungu yako yale ambayo unaonifanyia. Hapa ndio udugu wa ukweli utakamilika. Kisa hichi kimetajwa katika kitabu Siyar A'lam an-Nubala la Imamu Adh-Dhahabi. Lakini mtakumbuka pia vile vile kwenye kisa kile cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam na Haruna, kwenye kisa kile cha Ijla. Kule Musa alayhi salatu wasalam baada ya kwenda safari yake akarudi, wale watu ambao walimwachia Haruna wasimamie, lakini wale watu wamefikia hatua sana wanaabudia ndama. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akaja akamkamata Haruna ndevu zake akamvuta hivi upande wa kichwa. Haruna alayhi salatu wasalam anasema, qala ibna ummi la ta'khudhu bilihiyati wala bira'si, usifanye hivi bwana, mtoto wa mama, mtoto wa mangu mdogo, mtoto wa mama, hivi hivi, la ta'khudhu bilihiyati wala birasi, usinikamate ndevu zangu mimi na kichwa changu bwana, pamoja nimefanya hayo, nivumilie tu, nivumilie na mimi nimefanya hayo. Inni khashitu an taqula faraqta baina bani israili walam tarqub qawli. Angalia hapa Nabii Allah Haruna alayhi salatu wasalam bado anamwambia Musa alayhi salatu wasalam, usifanye hivyo bwana, mimi ni ndugu yako, mimi ni ndugu yako bwana, usifanye hivi. Basi kama hivi tunatakiwa tuishi kwa namna moja au nyingine. Udugu na urafiki haukamiliki mpaka mmoja miongoni mwetu aonje chungu na kero za mwenzie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.